Naona Bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge, ikaenda kwa Bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani, mahakama ikisema hii sheria si halali. Bwana Spika katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Ameenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa spika ya bunge ya Kenya. Shenzi sana, shenzi sana, shenzi sana. Kama wewe ni spika, umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na nini na mahakama, sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Spika ni mtumishi wa bunge, yeye ni mtumishi wa bunge, hawezi kwenda kwa mahakama bila kuuliza idhini ya wabunge. Alienda kama nani? Ameenda kama nani? Sasa sisi tumesema ya kwamba kama tumesema huyu mama na wale nini wale mahakama wake wawache kuingia na serikali ya Ruto katika manyumba. Kazi ya mambo ya usharati hatutaki tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeambia huyu mama ya kwamba mambo ya pesa, kama mahakama inataka pesa, unafanya ombi kwa bunge, sio kwa State House. Hiyo ni makosa kubwa sana. Si sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tunasema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho, mbaki macho, mbaki nini? Mbaki nini? Wakati inakuja tu, wakifanya nyokonyoko namna hii, nyokonyoko namna hii, tutawaeleza nyinyi. Sawa sawa, sawa sawa. Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Mko tayari vijana? Mko tayari? Ngapi wako tayari? Nione mkono.